Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqawiyi sultanu alwadih burhanu almabsut fil wujudi karamuhu wa ihsanu, amma ba'd. Mtazamaji wangu wa chaneli yako unaipenda sana, chaneli ya Tawalani Online TV, kama ilivyo katika nembo yake Tawalani Online TV. Mshawishi mwenzako na mpe taarifa mwenzako kwamba kuna channel ya Tawalani Online TV. Channel hii inatoa elimu muhimu sana katika maisha yako, na elimu hii ni kujua siri zilizojificha ndani ya Qur'an al-Karim. Mtaalamu mmoja anakuambia inna sayyidal kalami kalamul arabiyya, hakika bosi wa maneno yote ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Wa sayyida kalamil arabiyya alquran, na bosi wa lugha ya Kiarabu ni Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni kitabun muhkamun, ndani yake kuna mambo mazito sana. Wallahi nikwambie mtazamaji wangu, kama unaijua Qur'ani vizuri vile inavyopaswa kuijua na ukaifanyia kazi kama inavyotakiwa, wallahi katika dunia hii kuna mambo makubwa sana unaweza ukafanya na watu wakakustaajabu. Tumeona mashehe zetu mbalimbali zamani, ilikuwa wao hawamtibii mtu kwa muda mrefu, anaweza akatumia aya moja tu na ukakuta mgonjwa yule mambo yamekaa mazuri. Kwa nini sasa hivi tunatumia aya zote? Ni kwa sababu hatujui wengine siri, lakini wengine hatufati kanuni na masharti ya elimu hizi za siri ya Qur'ani, tukaweza kuwafanikishia watu mambo yao. Mimi nataka nikupe elimu tu ndogo kwa kupitia hizi siri za Qur'an. Kwa sababu gani? Katika jina lako hilo, jina lako kwa mfano unaitwa Abdallah au unaitwa Fatima au unaitwa Batuli au unaitwa Ali, wewe ambaye mwenye jina hilo, wallahi ukijua siri ya Qur'an, ukajua aya ambayo imebebwa na herufi ya jina lako, ima herufi ya jina lako ya kwanza, kwa mfano Ali, Ali maana yake ukaitumia Kiswahili utaweka alifu, ukitumia kwa Kiarabu itakuwa ni Ali, itatumia aini. Kwa hiyo kwa mfano ukatumia aini ukajua aya zote zile ambazo zimeanzwa na aini, na mwisho kuna ye, ukajua aya zote zilizomaliziwa na ye, ukafanya utaalamu hapo wa kitiba, wallahi Ali utakuwa Ali kama jina lako lilivyo. Ali maana yake ni kitu cha juu, maana yake utakuwa juu sana katika maisha. Wewe itakuwa katika dunia hii unachokitaka kiende vizuri, kitakwenda kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Sisi hatufanikiwi kwa sababu ima hatufati kanuni na masharti ya siri ya Qur'ani, au wengine hatujui. Sasa mimi nimeona, si kwa maana najua sana, hapana, bali nimeona tu ni ile ile balighu anni walau aya, kwa kadri unavyokijua unatakiwa uwape na wenzako. Mimi nikwambie, tulikueleza kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ina nafasi kubwa sana katika kuondosha umaskini. Bismillahir Rahmanir Rahim ina nafasi kubwa sana katika kuleta upendo wewe na mwenza wako. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim ina nafasi kubwa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim licha ya upendo, lakini pia inaondosha maradhi, inaondosha dhiki mbalimbali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na nikakwambia kwa nini bismillahi iwe na uwezo huo, ni kwa sababu ya be iliyobebwa pale, iliyoibeba Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwani be ile wasomi wanatuambia ina kasra, na ile kasra inaashiria dilalatin anil mahdhufi, kuna kitu kimeondoshwa pale, wa huwa yaul mutakallim, na ni yeye mwenye kusema, kama alivyosema al-Imamu Albuni akasema ndani yake kuna msemo bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Manake ni Mwenyezi Mungu anasema kwa kupitia mimi kila kitu kitakuwa, na kwa kupitia mimi kila kitu kitakuwa. Mimi nikwambie tu, ukijua bei iliyokuwepo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, mambo mengi yanakwenda katika mustawa na hali aina yake. Be ili uweze kuifanyia kazi lazima ujue idadi yake. Nimekueleza kwamba be kuna idadi yake mwanzoni, be idadi yake mwishoni. Be mwanzoni nikakwambia zimetajwa mara 62 katika Qur'an. Be zote 11428. Be mwishoni 161. Be katika sura zimetajwa katika sura 30. Be katika aya ni aya 4607. Be ambazo aya haikutajwa ni 1629. Ukijua mambo haya yote alafu na jina lako iwe linafanana na be, kwa mfano kama vile Batuli, Unaondokana na shida nyingi sana. Yani wewe katika dunia hii ibaki Mungu mwenyewe tu, lakini mambo yako mengi ya kwenda katika mustawa na hali ya namna yake. Sasa leo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa yule ambaye anajua be kwa namna hiyo niliyokutajia, kwamba kujua aya zinazoanza na be, kujua aya zinazoishiwa na be. Zipo aya zinaishiwa na be, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Unaona aya hizi. Lakini kuna be ya kuishia kama vile nilokuambia wa inaban wa qadhiba, kuna be za namna hiyo. Kuna dhawil qurba, maanake zile be za namna hii. Kwa hiyo aya inapokuwa inaishia na be au aya inapoanzia na be, na we jina lako lina be au linaishiwa na be, ukajua aya na idadi yake na siri na sura zilizokuwepo pale, mimi nakwambia hupati tabu kabisa katika kuondosha matatizo yako, hata kama ulimtaka nani akusaidie nini. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu jambo linakwenda kwa wepesi sana. Leo nakupa mambo matatu tu. Kwa sababu gani? Mshairi anakwambia ma kullu yatamanna almar'u yudrikuhu tajri riyahu bima la tashtahi sufnu. Almutanabbi huyo anakwambia si kila anachokihitaji mtu anakipata, kwa sababu hata upepo unapeleka lile jahazi tofauti na jahazi linavyotaka. Kwa hiyo pengine we unataka nikueleze yote leo, hapana. Ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, Almutanabbi anatuambia. Kwa hiyo basi Bismillahir Rahmanir Rahim ina uwezo mkubwa wa kuwaleta watoto. Kama wewe una shida na watoto, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia mtu akitaka kumuingia mkewe, kumtumia mkewe, kulala na mkewe, kufanya starehe na mkewe, lazima alitaje jina la Mwenyezi Mungu, hii Bismillahir Rahmanir Rahim, kwani akitaja hilo shetani hatomdhuru mtoto huyo. Sasa si kumdhuru mtoto tu, ina uwezo mkubwa ukitumia bismillah kwa siri yake ukapata watoto unaowataka katika dunia hii. Kwa hiyo wewe ambaye una shida na watoto, una shida na uzazi, umehangaika sana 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 katika masala ya uzazi, mimi nakwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, ukijua kwa utaratibu huo niliyokugusia, una uwezekano mkubwa ukapata watoto unaowataka wewe katika dunia hii. Mimi nakwambia inawezekana kabisa. Kikubwa ni kwamba ujue siri yake na ujue kile ambacho unakifanya. Halikadhalika Bismillahir Rahmanir Rahim inamfanya mtu asikae asihisi njaa, yani manake huwi na njaa mchana kutwa, yani husikii njaa, unakuwa umeshiba tu. Unaweza usinielewe. Yani maana yake Bismillahir Rahmanir Rahim, ukiwa unajua siri yake, una uwezo mkubwa ukaitumia Bismillahir Rahmanir Rahim na ikawa wewe huhisi njaa. Yani kwa mfano unasafiri umbali mrefu, hutaki kusikia njaa, unataka ujisikie katika hali ya kawaida, husikii njaa, husikii kiu, tumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitakupa kisa kimoja ambacho amekieleza mwanachuoni As-Sufuri. Kisa hiki unataka kukijua ni kisa gani? Cha yule bwana mmoja ambaye alikuwa anafunga, alafu yeye hafuturu chakula chochote, bali anafuturu, anasoma bismillah tu, anafuturu, na yeye mwezi wake mzima futari yake ni bismillah, mpaka watu wakaja kugundua alipokufa. Unataka kukijua kisa hicho? Basi kaa katika chaneli yako ya TAWALAN Online TV, kitakuja. Na hicho kisa ni muhimu sana, cha yule bwana ambaye yeye alikuwa anafunga alafu anafuturu bismillahi rahmani rahim katika maisha yake yote, anavaa kwa bismillahi rahmani rahim, anaoa kwa bismillahi rahmani rahim. Wallahi, kaa hapa hapa, mimi nakwambia TAWALAN Online TV itakupa mambo makubwa sana kwa taufiki yake Allah. Siri ya Qur'ani ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.